Karibu sana mtazamaji, hii basi ndio episode ya 12, mwendelezo wa sinema yetu tamu sana. Humu ndani mtazamaji, kuna kisa kitamu sana cha mapenzi. Basi na mimi nataka uendelee kuburudika. Basi kaa tayari mtazamaji, burudani inaendelea. Utakumbuka basi ile jioni mtazamaji, binti yule Ira alikuwa basi umeungana na wenzie wanakwenda club. Sasa Big Boss leo alikuwa pale ofisini, na wakati basi vijana wanatoka toka pale na yeye hakuwa mbali. Basi alishuhudia wakati vijana walipokuwa wakitoka, alishuhudia. Basi palikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa amemshika binti yule Ira. Maskini ya Mungu, kichwa kilikuwa kinamuuma kweli kweli. Moyo wake umempenda binti yule, lakini basi atamwambia kwa jinsi gani? Tazama, binti naye alikuwa anatazama pale juu akitamani japo hata kuiona sura yake tu, lakini basi hakubahatika. Unamwona jinsi anavyogeuka geuka, amekwisha anza kuelewa. Wakati huo basi natoa shoutouts kwa mwanadada Salome kutokea pande za Itinga Mufindi. Anasema please DJ, tunakupenda sana, tunakujali, movie tamu sana. Anasema yani nzuri sana, tunaomba tuendelee nayo hii mpaka mwisho kabisa, ngoma imenoga. Tuko pamoja sana Salome. Basi mambo ndio hayo mtazamaji, binti akawa ameingia club namna hiyo. Kijana basi huku naambiwa tajiri mtoto, basi akili yake yote inawaza tu sasa yule binti kule. Watu sasa wakianza kumbambia bambia kule club, itakuwa namna gani? Moyo wake wote basi hauna amani kabisa. Fika mida fulani akawa ameamua kuchomoka namna hiyo.
결국? 야,
Sasa huwezi amini mtazamaji, mwamba imebidi kufuatilia ili aweze kuona basi mambo yatakuwa yanakwenda namna gani. Sasa yale mawazo ambayo yako nayo kichwani ndio vile unaona anafanya. Anafikicha fikicha miguu. Sasa chawa wake huko pale juu alikuwa anaona kila kitu. Akamwambia bosi, basi alimdanganya chawa wake kwamba kichwa kinamuuma. Basi Chief Hea akamwambia acha nikuwekee kitambaa chenye maji katika paji lako la uso. Ndio sasa akamlaza pale.
아, 도대체 왜 이러시는 건데요?
Lakini imekuwa kwaje mpaka unaugua eh?
알았어요. 갈 때 가더라도 이유는 좀 알아.
Sijawahi kukuona kabisa ukiwa katika hali kama hii. Alifokewa. Anaambiwa acha kelele. Sasa kijana akaanza kushangaa, au labda pengine huyu jamaa kichaa kimeanza kumpanda.
땅 사거나 돈 벌면
Sasa mbona ghafla tu unaumwa na kichwa alafu unaanza kupiga kelele?
제가 샀다고 막.
Usije ukakuta labda pengine malaria imepanda kichwani. Umeona uniambie kwamba mimi nina malaria, si ndio? Sasa ni bosi. Kwenye makochi anapanda na viatu tu, eh? Unajua tena. We panda na viatu nyumbani kwenu design hii mama akuone alafu utaniambia. Mwamba anaingia kwenye makochi pale, alafu makochi yenyewe rangi ni nyeupe. Anapanda na viatu. Sasa anaanza kuwaza vitu fulani akilini kwamba sasa yule director jinsi atakavyokuwa anamuelekeza yule binti namna ya kuwa katika video. Hapa inabidi upumue. Huyo ni director yule basi anaongoza video zile za muziki. Kama unavyoweza kuona bwana mkubwa anawaza. Madirector wakianza kumuelekeza sasa watamshika shika sana. Lakini huko klabu sasa watakuwa wanakumbatiana kumbatiana tu. Anawaza. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Sasa utafanyaje kaka? Mwambie unampenda. Mwambie tu sasa utafanyaje. Basi ndio hivyo akaanza kujifikiria. Anasema nitafanyaje, nitafanyaje, nitafanyaje. Wakati huo unaambiwa Chief Hare akawa anayasikia yale maneno. Sasa akasema huyu jamaa anachanganyikiwa nini? Nitafanyaje kitu gani? Shoutouts kwa mwanadada anaitwa Josephine, anasema yeye yupo USA. Endelea kuburudika Josephine. Burudani ikiwa inaendelea mtazamaji, hapa tunashuhudia baada ya starehe kula bata kule na nini. Basi hapa tunamshuhudia mtoto wa kike akiwa amerudi nyumbani ile jioni. Shoutouts kwa mtu mmoja anaitwa Umaz kutokea kule Kenya, eneo linaitwa Kwale. Anasema anatazama nikiwa Ukunda. Pamoja sana kwa mwanadada anaitwa Mona.
하는 게 맞는 것 같긴 한데
Sema mbona huyu jamaa leo hajanitafuta, ina maana hajui kama mimi namuwaza. Sasa kumbe binti anamuwaza, lakini jamaa kule naye anamuwaza.
계약도 안 할 거고.
Sasa hawajawahi kuambiana kwamba Kila mtu anahisia kwa mwenzie. Binti anamwaza jamaa, jamaa anamwaza binti. Tazama binti naye anapumua kwa tabu. Unajua ukimpenda mtu unakuwa unapumua kwa tabu, mtazamaji.
워밍업 시작, 얼른!
Hii ni siku nyingine basi tena asubuhi yake basi vijana wamechoka. Unajua tena jana ilikuwa mambo ya club na nini. Leo wanaamshwa kufanya mazoezi, kila mtu amechoka balaa. Sasa wakiwa wanatazama tazama hivi,
오늘 드디어
bosi akaja pale.
일영
Karibu sana bosi, ulikuwa unasemaje?
움직이려고요.
Vijana bado wanaendelea kufanya mazoezi. Sasa kumbe bosi alikuwa amekuja kumtazama binti yuko wapi. Anafika pale hamuoni. Kidogo akaanza kuimagine. Anahisi kama anamuona katika kochi pale. Basi moyo wake kama unadunda hivi.
뭘 봐?
Vipi, mbona mfanyi chochote? Hebu fanyeni mazoezi basi. Basi hapo mtazamaji, vijana wakaanza kumuonesha bosi wao jambo ambalo basi wameitiwa pale kwenye kampuni hii.
주고 그래도 이제는 말해야 돼. 내 맘을 감추는 게 쉽지 않.
Ndio hivyo basi, unaweza kuona kijana ana kipaji kikubwa sana, kaanza kuchana pale pale, onesha uwezo na nini.
끝내려고 하지마. 그런 변해. 그 밤이 지나면
Dogo huyo anachana kinyama.
그런 느낌이 매일
Huyu basi ndo yankila wa kule, chana mistari konki na nini.
이러니 찾아.
Afu hapo sasa unakutana na Ben Pol, anamwaga lines za R&B. Tayari kabisa, king of R&B. Ladies and gentlemen. Oyo, basi ndio hivyo mtazamaji, Big Boss alivyoanza kuona hawa mbona wanaimba imba tena mapenzi. Unajua mapenzi yanamchanganya kinyama. Akaona ngoja apotezee. Sasa binti akamkimbilia kule nje. Samani jamani. Moyo ukaanza kumdunda. Nilikuwa nasema kwani una haraka?
오랜만에.
나 바쁜 사람이야.
Niko busy kidogo.
네.
Basi binti akawa ile steam imeisha ile. Binti alipomkamata kijana, unaambiwa moyo unakwenda mbio.
할 말 없어?
Basi baadaye binti kabidi kutikiza kichwa, sema sawa. Da, unaweza kuona mtazamaji, mwamba anapomwona binti au anaposhikwa tu na binti, moyo unakwenda mbio kweli kweli. Sasa angalia, ametoka pale akijifanya na ujasiri. Yaani alivyofika kwenye kona tu, miguu yote imelegea.
야,
Akiwa anaanza kujishauri, anasema wewe mkono wewe. Kitu gani sasa ulivyoshikwa na wewe, kwa nini hukumshika? Ana umind mkono wake. Huyu anaitwa Amina, anasema mimi niko Saudi Arabia. Asante Amina, tuko pamoja. DJ nakupenda bure, lakini si kimapenzi. Jamani, hata ukinipenda kimapenzi mimi niko single. Karibu. Haya, hapa basi tunakutana na mwanadada mwingine ambaye ni mtazamaji na shabiki number 1 wa Mr. Informer. Huyu anaitwa Riziki Bakari, naye anasema na enjoy DJ, mambo ni super.
지원이 화보건인데요. 이 느낌이야. 엄청
Sasa niambie nini kimekuleta leo?
한번 그 스캔들 이후로
Nimekuja, kuna picha hapa ambazo nataka uzione.
그 캐주얼적이면
Nafikiri hii itatufaa sana hii bosi.
느낌을 잡기에는
Maana yake ulitupa maelekezo. Sasa unasemaje?
아니, 저는 다 좋은 거 님이 하나
Lakini kuna nyingine hii hapa. Sasa ulisema unataka modo mpya. Sasa hata steam zenyewe za kufanya kazi hana.
말해.
Si uendelee?
도대체 왜 이러세요?
Basi akakambiwa bosi, lakini vipi mbona unaendelea kuumwa tu namna hii?
다 할 수 있게 비위 맞춰놨는데
Yaani unataka kuniambia tangu jana bado unaumwa kichwa tu? Au labda unamwaza huyu binti? Sasa akaanza kumind.
유일영 씨 때문이죠?
Sasa unataka kunibamiza au?
뭐라 그랬는데 이령
Manake wewe ukawii kukasirika nikikwambiaga ukweli.
너 돌았냐?
Wewe una wazimu ni?
일영님 말은 뭐?
Wazimu tena kivipi? Kama unampenda mtu si unamwambia?
부모님이 안 계시더라고요.
어? 아님 말고 아님 말고 아님 말고.
Basi akaanza kumkumbusha, mara ya mwisho nilikuona jinsi ulivyokuwa ukizungumza, unaongea huku ukiwa umelala. Sasa akajifanya anataka kumzabua kofi, kumbe anampima homa.
별도 없구만.
Unajua nilijua umechanganyikiwa, kumbe una kahoma kidogo.
제가 퇴근
Mimi siumwi homa yoyote.
그럼 왜 이런데?
Sasa kwa nini unaongea vitu vya ajabu ajabu? Yaani kukubali kwamba ni ukweli, anakutwagwa na ile hali, hataki kabisa kukubali.
자, 그럼
Sikiliza, huo ndo ukweli. Wewe utakuwa unamwaza yule mwanamke. Basi jamaa akawa amejitolea, atampa bosi wake darasa namna ya kumfanya mwanamke ampende.
Haya, huyo anaitwa Mrs. Andunje anasema jamani, kwa nini mimi komenti zangu hazifiki kwa DJ? Komenti zinafika. Hakikisha tu ukiandika komenti unaniambia wewe unaitwa nani, unaandika komenti yako kwa pande zipi. Burudani lazima iendelee.
일영이는 어린 됐는데.
Kang Mijo akaanza kusema, lakini bosi ana shida gani? Mbona hivi?
야야야야.
Wewe nini kimekuleta huko?
우리 지금 겁나 회의.
Haya, sasa nakuonesha, angalia hapa. Kuna pointi hapa ya msingi. Sasa unaambiwa binti Kang Mijo alifukuzwa kwa sababu pale Chief He alikuwa na kitu muhimu anataka kumpa lecture bosi. Tena wameweka kibao kabisa kimeandikwa meeting. Sasa binti ilibidi kwenda kule nje awaambie wenzake kuna mkutano kule, bosi ana mkutano.
오늘 뭐 일 진행되는 거 있어?
Unajua bosi hivi karibuni amekuwa busy sana.
진행이 안 되는 날 있나?
Sasa sijui nini kinamweka busy namna hii.
Hard work.
Au pengine wanatuandalia hii video mpya eh?
말고 대표
Lakini pia kikao chao kimeanza muda mrefu.
실장님이랑
Au labda pengine watakuwa wanataka kuongeza watu ni?
대박 났을 때죠?
아유, 그치. 그때 대단.
Ndio hivyo, ukimwona bosi ujue hivyo kuna kitu ameshakiona.
하여튼 귀신이야 귀신.
Hata hivyo sisi tufanye sehemu yetu, mwacheni naye awe na sehemu yake.
님 회의 중인 거 알아요?
잠깐. 어제 밤부터 회의 중이었는데 아직도?
Basi wakiwa wana discuss au kujadili wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kuambiana au pengine labda bosi kuna namna ameona kuna kitu atufanye sawa sawa.
처리해달라고 했는데?
Basi wakawa wanataka kwenda kujua nini kinachoendelea.
그건 안 돼.
Oe mwanangu, kuna uwezekano labda pengine hisa zitatangazwa hivi karibuni.
우리 회사 죽여.
아, 어머.
Fanya vyovyote utakavyoweza. Hakikisha kuna pesa ya kutosha unaiandaa.
주식 좀 살까?
Huenda kuna mambo mazuri yanakuja nini?
끝까지 좀.
Ndo nakwambia fanya vyovyote utakavyoweza, andaa pesa ya kutosha. Haya basi, huyu ni nani mwingine ameandika comment yake ya kuandika jina lake? Anasema DJ tuna enjoy. Hakikisha ukimaliza hii unatupia na nyingine. Leo mtazamaji, ndio ile siku ambayo inafanyika video ambayo basi hapo unaweza kumuona Poshi Queen, alafu wasanii wa kutosha WCB wakiwa wamemchukua Poshi Queen kwa Harmonize.
상처 주고 싶지 마음을
Basi inafanyika video moja bab kubwa, mtoto mkali kaketi pale.
감기 마로 파기해
Lakini kule ndani kikao kinaendelea.
모든 건
Kijana anaendelea kumfundisha tu bosi wake. Ambia ukitaka mwanamke akupende unafanya namna hii. Basi akawa anafundishwa vitu muhimu kabisa.
나를 깨우
Video kule inaendelea kurekodiwa, bosi anaendelea kupewa lecture.
원하지.
Je, bosi huyo atafanikiwa mtazamaji au itakuwa namna gani? Hebu nifahamishe na wewe historia yako ya maisha, hasa ile inayohusisha mambo ya mahusiano. Ni wakati gani mtazamaji iliwahi kutokea umempenda binti lakini kumwambia sasa? Manake hii sasa inawahusu watoto wa kiume, vijana wa kiume. Kijana wa kiume unampenda mwanamke, kumwambia sasa ni hatari kabisa. Mtazamaji, napenda nikutangazie rasmi ya kwamba baada ya sinema hii tutaimalizia pia Bad Romance, lakini vile vile Silent Fury tutaendelea nayo kutokana na kura zimekuwa nyingi, 80% wanasema kwamba tuendelee, hawakuona. Ni 20% tu. Nafikiri wengi mliopiga kura mmeona matokeo ya kura. Kwa hiyo sinema zote ambazo nimewaletea hivi karibuni, kama kuna sinema niliachia katikati, yote itamaliziwa. Hakikisheni tu mko na mimi kwa kunisapoti. Hakikisheni mna share video zangu na kuweka comment kwa wingi, una like na kuweka comment kwa wingi. Basi hapo unakuwa umenipata kweli kweli.
화가 너 데리고 다니면서 나에 대해
Basi alianza kumsimulia kijana, ambia mara kwa mara nilipokuwa nikimwaza ubinti, yani kuna vitu fulani naanza kuviona kwake. Basi akaanza kukumbuka namna ambavyo anakuwa na pressure pale ambapo binti anakuwa hajaonekana au kuna kitu kimetokea.
그게 좋다고.
Sasa anakumbuka hata alipomwambia binti, ikiwa hutaki kujichanganya katika masuala ya kiwanda hiki cha burudani, mimi niko tayari kukusapoti. Manake siku ile basi mtazamaji, binti alikuwa yuko busy. Palikuwa panafanyika kitu moja special sana. Basi video ilikuwa inarekodiwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine binti alikuwa yuko busy. Popote pale ulipo mtazamaji, hivi sasa unaweza kununua movie ambazo na tafsiri kwa kutumia application. Katika kila video ambayo unaposti utaona basi chini tu hapo kuna movies ambazo mimi nimeshawahi kuzitafsiri. Tena zile movie kali sana, maanake huwa anachagua sana movie. Yani nakuaga nachagua mno. Mpaka ukiona nimetafsiri movie basi nimeiangalia, yani nikaona hii sio tu kwamba mtatazama nyinyi leo. Yani hii hata nikikaa miezi 6 mpaka mwaka mmoja bado nitakuwa naona comments, bado nitakuwa naendelea kupata na views pia. Maanake mimi ninachojua sinema yoyote nzuri ni story. Story ikiwa nzuri basi kila kitu kinakuwa ni chenye kudumu. Kwa hiyo basi mtazamaji huwa anachagua kweli kweli movies zile ambazo nimezitafsiri zote. Ukitaka basi kuzipata mtazamaji, Ni rahisi, kuna application yangu ambayo basi unapata movie zangu zote kabisa. Tazama kwenye description hapo, utapata kuna linki za kila aina, namna ya kupata movie. Unaweza kulipia movie huko huko online na basi mambo yakawa safi kabisa, unapata movie yako automatic. Hayo ndio mambo ya kizungu bwana, au vipi bwana? Tunakwenda na wakati mtazamaji, wakati tunakwenda kasi na sisi tunakwenda nao.
연락하다 안 되면 걱정되고.
Ukitazama katika movie zote ambazo sasa hivi tunaendelea nazo ikiwemo na hii, basi kile unapofika kama dakika ya 5 kuna tangazo utaliona linatokea pale. Movie inatokea pale na bei yake unaiona pale.
정식으로
Basi ukibonyeza tu inakupeleka kwenye utaratibu wa namna ya kufanya malipo.
오늘달.
Na ukifanya malipo yako movie yako unaipata automatic.
가야 돼서.
Mambo ya kizungu kabisa. Michael Lukindo Mr Informer ndo nakuletea mambo kama hayo. Haya basi tutakutana mtazamaji kwenye episode ya 13.